Nataka leo tuangalie nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu. Nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu. Ya damu tunazungumzia uhai. Tunazungumzia damu, tunazungumzia uhai. Damu ya Yesu ni tofauti na damu za wanadamu. Damu ya Yesu ni tofauti na damu za wanadamu. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu za wanadamu. Damu ya Yesu ina mamlaka kuliko damu za wanadamu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuzuia malango ya kuzimu kuliko damu ya wanadamu. Ndani ya damu ya Yesu yuko Mungu. Ndani ya damu ya Yesu yuko Mungu. Uhai wa Mungu uko ndani ya damu. Uhai wa Mungu unaishi kwenye damu. Kwa unapoiona damu, unamwona Mungu ndani yake. Damu ya Yesu inanena mema. Haleluya. Damu ya Yesu inanena ukombozi. Damu ya Yesu inanena wokovu. Damu ya Yesu inanena msamaha. Yesu akasema, maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Nataka nikueleze, damu ya Yesu ni lango. Damu ya Yesu inaweza kufungua yasiyowezekana. Damu ya Yesu ndiyo inayosababisha kumshinda shetani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 na mstari wa 11, maandiko yanasema, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo.